Wako watu wengi ambao wameharibu maisha yao kwa sababu tu ya kukaa na kukumbuka mambo yaliyopita. Kuna watu wamekosa mambo mazuri kwenye ndoa zao, kwenye mahusiano yao ambayo mapya ambayo Mungu amewapa, kwa sababu tu wanayakumbuka na kutafakari mahusiano mabaya yaliyopita kwenye ndoa zao au kwenye mahusiano yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanashindwa kufanya biashara ambazo Mungu amewapa leo kama baraka. Kuna watu wanashindwa kufanya mambo makubwa ambayo Mungu amewatengenezea leo. Bwana Yesu asifiwe. Wameshindwa kuyafanya kwa sababu akili zao na nafsi zao na roho zao kwa namna fulani zimehifadhi kumbukumbu mbaya za mambo yaliyopita. You see, wakati mwingine watu wanaona ni kawaida, lakini sio kawaida. Matukio yaliyopita mabaya kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, matukio yaliyopita mabaya kwenye elimu yako, kwenye shule yako, kwenye afya yako, matokeo mabaya ambayo yalipita kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako yaliyopita, ukiyakumbuka na ukiyatafakari, unafungua mlango ili yale madhara ambayo yanatokana na matukio yaliyopita, maisha ya zamani yaliyopita, yaweze kuwa na nguvu kwenye maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye.